Ndugu wanahabari, tumewakaribisha leo tarehe 3 mwezi wa 12 ya mwaka huu 2021 hapa kwenye ofisi zetu za Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini kwa lengo moja kuu, kwamba kupitia kwenu wanahabari muweze kuwapa taarifa wa Tanzania popote walipo kuhusiana na kitu kimoja kikubwa, mambo ni mafanikio ya mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya katika miaka 60 ya uhuru, kwamba kuanzia mwaka 1961 mpaka sasa mwaka 2021. Ndugu wanahabari, tukianza na utangulizi, tatizo la dawa za kulevya limekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu tangu baada ya kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia. Tatizo liliongezeka zaidi katika kipindi cha miaka ya 90 na kuilazimu sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya nchini ambayo ilianzishwa na sheria ya kuzuia biashara haramu ya dawa za kulevya namba 9 ya mwaka 1995 ambayo kwa Kiingereza iliitwa The Drugs and the Prevention of Illicit Traffic in Drugs Act number 9 of 1995. Tume hiyo ilianza kazi rasmi mwaka 1997 kwa lengo la kuratibu wadau wanaohusika na udhibiti wa matumizi na biashara za dawa za kulevya hapa nchini. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba tatizo la dawa za kulevya lilikuwepo kwa kipindi kirefu na hata kabla ya uhuru na baada ya uhuru limekuwepo, lakini halikuwa na sura kubwa katika hivyo. Na zaidi, kabla ya kuanzishwa kwa hii tume, makosa haya ya dawa za kulevya yalikuwa sasa yakifanyiwa kazi na jeshi la polisi kama makosa mengine, lakini baada ya kuona sasa tatizo linakuwa linajiongeza, ndipo ilipolazimu serikali kuanzishwa kwa tume hiyo. Ndugu wanahabari, serikali katika kuimarisha udhibiti na mapambano dhidi ya dawa za kulevya ilipendekeza kutungwa kwa sheria mpya, ambapo mwezi Aprili mwaka 2015 Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ya namba 5 ya mwaka 2015, ambayo sasa hii sheria mpya iliifuta sheria ya kuzuia biashara haramu ya dawa za kulevya namba 9 ya mwaka 1995 pamoja na iliyokuwa tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015 chini ya kifungu cha 3 ilianzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya ambayo ilianza kazi rasmi mwezi Februari mwaka 2017. Na hii mamlaka si ndio tangu mwaka 2017 tunaendelea, kwa maana kwamba sasa tuna kipindi cha miaka 4 tukiwa katika sura nzuri zaidi ya udhibiti wa dawa za kulevya. Majukumu ya mamlaka kama yalivyoainishwa chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015 ni kufafanua, kuhamasisha, kuratibu na kutekeleza hatua zote zinazolenga katika udhibiti wa dawa za kulevya, matumizi, usambazaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Kwa hiyo ndugu wanahabari, unaweza ukalitizama katika mtizamo huo kwamba sasa tulikuwa na tume, lakini baada ya kuona kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya katika suala zima la uingizaji wa dawa za kulevya, serikali ikaamua kwamba sasa tuweze kutunga mamlaka. Na lengo la serikali kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ilikuwa ni katika swala zima la kuhakikisha ya kwamba sasa mamlaka inapewa meno zaidi, katika swala zima la kuhakikisha ya kwamba sasa adhabu zinazotolewa ziwe ni adhabu kubwa zaidi ambazo sasa zitasababisha mtu yeyote ambaye ana nia ovu ya kutaka kujihusisha au kuendeleza biashara ya dawa za kulevya aweze kuachana nao. Na zaidi tutaifafanua huko mbele, unaweza ukalitizama kwamba hapo awali kulikuwa vifungo, mtu pale anapokuwa amepatikana dawa za kulevya alikuwa akipewa faini na pengine vifungo ambavyo vilikuwa vizidi mwaka mmoja na vinginevyo, na pengine wakati mwingine wengine wakiachiwa huru kufuatana na kiasi cha dawa za kulevya walichokuwa amepambana amekutwa nacho. Lakini kwa sasa baada ya kuanzishwa kwa mamlaka, adhabu zimekuwa ni kubwa zaidi, kwa maana sasa ukikutwa na dawa za kulevya kifungo kinakuwa ni miaka 20, miaka 30 au kifungo cha maisha. Na hii yote ilifanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nia njema ya kuhakikisha ya kwamba Dawa za kulevya zinakomeshwa hapa nchini, na hii inatokana na madhara makubwa ambayo yanatokana na dawa za kulevya katika swala zima la kuhakikisha ya kwamba sasa tunapata kizazi ambacho hakitumii dawa za kulevya, na zaidi tunaamini kwamba haya madhara yanawaathiri zaidi vijana ambao ndio nguvu kazi, na ndiyo maana sasa serikali kwa kutumia sasa vyombo vyake kwa maana ya bunge ikaja sasa na sheria mpya ambayo tunaiona inafanya kazi vizuri zaidi hapa nchini. Ndugu wanahabari, tukitizama kwa ujumla wake sasa, tukitizama mafanikio sasa ambayo yamepatikana katika swala zima la kukabiliana na dawa za kulevya hapa nchini katika hiki kipindi cha miaka 60 ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzishwa kwa tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini. Kama nilivyosema kwamba serikali ilianzisha tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya nchini kwa sheria ya kuzuia biashara haramu ya dawa za kulevya namba 9 ya mwaka 1995 kama nilivyosema. Lakini hilo nalo tunalitizama katika ujumla wake kwamba tume hiyo na ilianza kazi zake mwaka 1997 kwa lengo la kuratibu wadau wanaohusika na udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini. Na hili sasa ilikuwa na nia njema kwamba sasa tunaanzisha tume ambayo kitakuwa ni chombo mahususi kitakachokuwa sasa kinashughulikia jambo moja tu kama kwa ujumla wake kwamba dawa za kulevya sasa zinakuwa zimepata mwarobaini. Ndio maana tukafika sehemu kwamba jambo hili kwa sababu ya upana wake na madhara yanayotokana na jambo hilo, serikali sasa ikaanzisha tume ya kuratibu na kudhibiti dawa za kulevya hapa nchini. Lakini jambo lingine la msingi ambalo tunasema ya kwamba tunajivunia kwamba serikali imefanya vizuri katika mapambano haya ni kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya. Kama nilivyoeleza awali ya kwamba mamlaka ya kudhibiti na dawa za kulevya ilianzishwa chini ya sheria namba 5 ya mwaka 2015, na hapo sasa ilipofika mwaka 2017 mwezi Februari ndio mamlaka ikaanza kazi rasmi. Sasa na hili ni fanikio kubwa kwamba sasa tumetoka kwenye tume, lakini sasa tumekuja kwenye mamlaka, na zaidi unaweza ukaitizama sasa mamlaka kwa jinsi ambavyo imekuwa na meno katika suala zima la kuhakikisha ya kwamba sasa kile kinachokamatwa, wale wanaokamatwa wanapewa adhabu stahili, ili siku ya siku sasa hii biashara iweze kuisha, na ndio hasa lengo la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tukitizama katika sura nyingine, ndipo mafanikio mengine ambayo yamepatikana katika kipindi hiki cha miaka 60 ya uhuru ilikuwa ni kutungwa kwa sheria mpya ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, serikali ilitunga sheria mpya ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015 ambayo sasa ilifanyiwa marekebisho ya sheria namba 15 ya mwaka 2017. Na hili kwetu sisi kama mamlaka tunasema hili ni fanikio kubwa sana, kwa maana sasa sheria imebadilishwa na mamlaka kwa maana ya vyombo vya udhibiti na vyenyewe vikawa vimebadilishwa kufuatana na sheria ile ilikuwa imeanzishwa. Vile vile serikali ilitunga kanuni ili kuwezesha utekelezaji wa sheria mama kupitia tangazo la serikali namba GL 173 la tarehe 15 Mei 2016. Sheria hii mpya imeimarisha udhibiti wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kuweka adhabu kali zaidi, ambapo kama nilivyoeleza ya kwamba sasa hii sheria mpya vifungo vyake vinaanzia miaka 20, miaka 30 hadi kifungo cha maisha. Na Watanzania watakuwa ni mashahidi katika hili kwamba baada ya kuanzishwa kwa mamlaka mwaka 2017 na kuanza kazi zake, mmeona wazi ya kwamba sasa wale watu wanaokamatwa na dawa za kulevya na kwa kiwango kile ambacho kimetajwa katika sheria na kanuni zake, unaona wazi kabisa watu wameshahukumiwa miaka 20, miaka 30 na vifungo vya maisha, na wengine wanafungwa na vifungo vya maisha ikiwa ni pamoja na kulipa faini mbalimbali kufuatana na jinsi ambavyo kesi hiyo imeweza kuendeshwa. Kwa hiyo hii ni hatua moja ambayo ni nzuri sana ambayo tunajivunia sisi mamlaka kwa jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu uhuru imekuwa sasa ikifanya hatua mbalimbali nzuri ambazo zote kwa ujumla wake ukizitizama zinalenga kuhakikisha ya kwamba sasa tunakuwa na Tanzania huru isiyoweza kutumia dawa za kulevya. Na lengo letu kama serikali tunakuwa zaidi tumelenga zaidi kuweza kupata kizazi kipya cha vijana kwa maana ya nguvu kazi ya taifa ambayo haitumii dawa za kulevya. Lakini pia pamoja na mengine yote ambayo nimeeleza, yapo mafanikio mengine makubwa ambayo yamefanikiwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 60 ya uhuru. Menginepo ni inahusiana na ukamataji mkubwa wa dawa za kulevya ambao tumeufanya tangu kipindi tumepata uhuru mpaka sasa. Ndugu wanahabari, mamlaka toka kuanzishwa kwake mwaka 2017 hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Septemba 2021 Na hili yote kwa kufanya kwa pamoja, ambapo sasa mamlaka imekuwa ikishirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na vyombo vingine ambavyo vinakuwa na vya udhibiti katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hii. Sasa ukitizama katika ukamataji uliofanyika ni kwamba tangu kipindi cha mwaka 2017 mpaka sasa tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 45,784, wote hao wa dawa za kulevya, na ambao sasa hao walikutwa na kilogramu 356,563.3 za dawa za kulevya pamoja na ekari 628.75 za mashamba ya bangi ambazo pia ziliteketezwa katika mapambano hayo. Na ukitizama katika mchanganuo wa watuhumiwa ikiwa ni sambamba na uzito wa dawa za kulevya zilizokamatwa katika kipindi cha tangu mwaka 2017 mpaka sasa. Kwanza, kama nilivyoeleza ya kwamba jumla ya watuhumiwa walikuwa ni 45,784, lakini wao katika mnyumbuliko ni kwamba watuhumiwa 2231 hawa walikamatwa wakiwa na dawa za kulevya aina heroin, lakini watuhumiwa 502 wao walikutwa na cocaine, watuhumiwa 37,743 hawa walikutwa na bangi, na watuhumiwa 5308 walikutwa na mirungi. Na ukitizama kwa ujumla wake hawa watuhumiwa walivyokuwa wamekamatwa, utaona kuna tatizo kubwa zaidi katika suala la udhibiti, katika suala la bangi, katika dawa za kulevya ambazo zimekuwa sasa kina watuhumiwa wengi, na kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambacho kimepatikana katika kipindi hicho ilikuwa ni kwenye suala la bangi. Sasa ukitizama idadi ya watuhumiwa na dawa za kulevya zilizokamatwa kwa kutaja uzito ni kama ifuatavyo. Kilo za heroin ambazo zilikamatwa katika kipindi husika ilikuwa ni kilo 1125.41, lakini pia katika kipindi hicho tumeweza kukamata kilo 26.67 za cocaine, lakini katika kipindi hicho pia tumekamata kilo za bangi 199,740. Na ukitizama hapa katika suala la bangi ni kwamba hizi ni zile bangi ya maana, kwa maana kwamba kile kiwango ambacho tulikuwa tumekikamata, lakini sio kwa maana kukikamata tunakuta ni ile bangi ambayo iko tayari. Lakini sasa wakati mwingine inakuwa ni ngumu, ukikuta bangi iko shambani, inabidi sasa iweze kung'olewa na kuweza kuteketezwa. Ingekuwa inahifadhiwa, kiwango kingekuwa ni kikubwa zaidi na maradufu kuliko na hili. Na hilo sasa inakuwa wakati mwingine ni ngumu, bangi hamwezi kuikuta shambani labda eka 2 10, alafu mkaweza kung'oa yote na kuweza kuileta hapa, inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini kipindi hicho hicho kama nilivyotaja hapo awali ni kwamba mirungi tumeweza kukamata kilo 97,640, lakini pia tumeweza kukamata kemikali bashirifu kilo 57,600. Kemikali bashirifu ni nini? Kemikali bashirifu ni zile kemikali ambazo zinaingia nchini kwa njia ya ruksa kabisa, kwa maana kwamba kemikali hizo zinaruhusiwa kuingia nchini kisheria na zinatumika katika matumizi mbalimbali. Wengine wanatengeneza dawa za binadamu, wengine wanatengeneza sabuni, matumizi mbalimbali ambayo yanaruhusiwa kabisa. Lakini hizo kemikali bashirifu zisipodhibitiwa vizuri, hizo hizo wataalamu wetu wanaziunganisha baadaye na kupatikana kwa dawa za kulevya. Kwa hiyo ndio maana katika kipindi hicho tulikamata kiasi hicho cha kemikali bashirifu ambazo ziliingia nchini, ambazo sisi zilitushia shaka kwa sababu hazikuwa na maelezo bayana ya kuonyesha kwamba hizo dawa zinaenda kutumika katika matumizi gani. Lakini kipindi hicho hicho tangu mwaka 2017 mamlaka yenu imeweza kukamata kilo 431.02 za dawa aina methamphetamine. Hii dawa ni mpya kidogo kwa watu katika historia ya watumiaji wa dawa za kulevya au katika historia la zinyi wanahabari, mnaweza mkaona hili jina linakuwa ni geni kidogo. Tulizoea zaidi kusikia cocaine na heroin na bangi na vitu vya naivu, lakini methamphetamine safari hii tumeona kabisa kwamba katika kipindi cha nyuma, tutatizama hapo baadaye, ni kwamba tulikuwa hatujawahi kukamata dawa hiyo, lakini hivi karibuni sasa hiyo dawa imejitokeza baada ya kuonekana ya kwamba sasa watumiaji wanajaribu kutumia mbinu mbalimbali, kwa sababu nilivyosema ni kwamba hiyo dawa inaweza ikapatikana kwa kuchanganya kemikali. Yaani kama mtu anayo kemikali mbili tatu, hata akiwa nyumbani kwake ana uwezo wa kuchanganya akapata aina hii ya dawa ya kulevya aina methamphetamine. Kwa hiyo hilo lenyewe tumeliona katika mtizamo huu. Ndugu wanahabari, aidha ukamataji uliofanyika mwezi Aprili mwaka 2021 ikiwa ni tarehe 24 wa kilo 859.36 za dawa za kulevya Ambao ulihusisha watuhumiwa 7 raia wa Irani, ambao ukamataji huu ulifanyika ndani ya Bahari ya Hindi, ndani ya eneo la Tanzania, eneo la Kilwa Masoko. Ukamataji huu mkoani Lindi, ukamataji huu kwa ujumla wake umevunja rekodi kwamba ni kiasi kikubwa cha dawa cha kukamatwa kwa kipindi cha mara moja tangu uhuru. Tangu mwaka 1991 hatujawahi kutokea kukamata kiwango kikubwa cha dawa kiasi hicho. Kwa hiyo mwaka huu tumevunja rekodi katika swala hilo, kwa maana udhibiti kwa kukamata kiasi kikubwa cha dawa cha kilo 859.36. Kwa hiyo kwetu kama mamlaka na kwa maana ya serikali ni mafanikio makubwa sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba sasa hizi dawa zinazidi kudhibitiwa, lakini lengo likiwa limelenga katika swala zima la kupambana na kuhakikisha kwamba sasa hatuhitaji dawa za kulevya zitoke nje ya nchi na kuingia hapa nchini, na hata hizi zilizoko ndani ya nchi hatutakii kwamba wanadamu waweze kuzitumia au pengine wazalishaji waweze kuzalisha, kwa sababu lipo pia swala la bangi ambalo hilo bangi sio lazima zitoke nje, ingawa katika takwimu zetu tumekuwa pia tukipokea bangi kutoka nje ya nchi zinakuja hapa ndani. Kwa hiyo na hilo na yenyewe tunalitizama katika mtizamo huo. Tukitizama katika maeneo mengine ni kuhusiana na mwenendo wa ukamataji wa bangi na mirungi. Ukitizama kuanzia mwaka 2011 mpaka sasa mwaka huu tulionao. Ndugu wanahabari, jumla ya kilo 434,684, kumradhi, jumla ya kilo 434,684.81 za bangi na kilo 170,660 za mirungi katika kipindi cha mwaka 2011 hadi mwaka 2021 ziliweza kukamatwa. Ukamataji wa dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi kwa ujumla umekuwa mkubwa ukilinganishwa na dawa zingine za kulevya aina ya heroin pamoja na cocaine. Tangu kuanzishwa kwa mamlaka, bangi imekuwa ikikamatwa kwa kiasi kikubwa zaidi ikilinganishwa na mirungi, isipokuwa katika kipindi cha mwaka 2017. Aidha, ukamataji huu wa kiasi kikubwa unaashiria kwamba bangi ni tatizo kubwa ikilinganishwa na dawa zingine za kulevya. Mwenendo wa ukamataji wa bangi na mirungi ukilinganisha katika swala zima la takwimu linaonyesha ya kwamba tangu mwaka 2011 mpaka mwaka 2021 unaweza ukatizama kwa ujumla wake kwamba tumeweza kukamatwa hizo kilo 434,684.81 na mirungi za bangi, lakini mirungi ikawa imekamatwa 170,670. Na sasa ukitizama kwa ujumla wake ni kwamba katika kipindi cha mwaka 2011 bangi iliyokamatwa ilikuwa ni kilo 17,300, wakati mirungi ilikuwa ni kilo 100 tu. Mwaka 2012 ilikamatwa kilo za bangi 48,700, wakati mirungi ilikuwa ni kilo 6,220. Mwaka 2013 bangi ilikuwa kilo 85,800, mirungi ikiwa ni kilo 12,820. 2014 ilikuwa bangi kilo 81,300, lakini mirungi 15,740. Mwaka 2015 tulikamata bangi kilo 22,010, ilhali mirungi ilikuwa ni kilo 16,600. Mwaka 2016 tulikamata kilo za bangi 68,230, lakini mirungi ilikuwa kilo 21,640. Mwaka 2017 tulikamata kilo 52,190 na mirungi ya bangi, lakini mirungi ilikuwa ni kilo 67,810. Mwaka 2018 zilikamatwa kilo za bangi 28,300, mirungi ilikuwa ni 8,960. Mwaka 2019 ilikuwa kilo 21,510 za bangi, lakini mirungi ilikuwa 9,070. Mwaka 2020 tulikamata bangi kilo 13,230, ili hali mirungi ilikuwa ni kilo 11,800. Na mwaka huu wa 2021 tumeweza kukamata bangi kilo 114.81 na mirungi bado haijapatikana katika swala zima kwamba hatujaikamata. Lakini ukitizama pia uwiano wa ukamataji wa dawa za mashambani, bangi na mirungi, kama nilivyoeleza ni kwamba dawa za kulevya za mashambani zilikuwa zikikamatwa kwa wingi na watu wengi kujihusisha na biashara ya dawa hizo kutokana na mapungufu ya sheria ya kuzuia biashara haramu na dawa za kulevya namba 9 mwaka 1995 ambayo haikuwa na adhabu kali. Mara baada ya kuanza kutumika kwa sheria mpya ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya mwaka 2015 ambayo ilifanyiwa marekebisho ya sheria namba 15 ya mwaka 2017 kwa kuweka adhabu kali ikiwepo kifungo cha maisha, imechangia kwa kiasi kikubwa wananchi kuacha kujihusisha na biashara hizo. Na uwiano wa ukamataji wa dawa za mashambani na bangi kabla na baada ya kuanzia kwa mamlaka Zinaonyesha ya wazi kabisa kwamba tume, wakati tume ilikuwa ikiwa anafanya kazi zake, tuliweza kukamata kilo 379,060, lakini baada ya kuanzishwa kwa mamlaka napo sasa kumekuwa sasa na upungufu katika suala zima la bangi na mirungi, na ukitizama kwa ujumla wake mamlaka tumeweza kukamata hizo kilo 208,959 kwa jumla kwamba bangi na mirungi, ambao ukitizama hiyo kwa mamlaka ilikuwa ni 36%, lakini kwa tume, kwa maana kabla ya kuanzishwa kwa mamlaka ile tulikuwa ni 64%. Na ukitizama katika ukamataji sasa wa dawa zinazotoka nje na kuingia nchini sana, kwa maana heroin, cocaine na methamphetamine, utaona ya kwamba jumla ya kilo 2192.9 za heroin, yani zaidi ya tani 2 za heroin ziliweza kukamatwa, na pia kilo 390.8 za cocaine zimeweza kukamatwa, lakini zaidi pia kilo 431.02 za dawa aina methamphetamine zilikamatwa katika kipindi cha mwaka 2011 na 2021. Ukamataji wa heroin umekuwa mkubwa zaidi ikilinganishwa na dawa za kulevya aina ya cocaine na methamphetamine. Na ndio maana utatizama hapa heroin tuna karibu zaidi ya tani 2. Na ukamataji zaidi uliofanyika mwezi April kama nilivyosema awali wa dawa za kulevya ambao tulipata kilo 859.29 na heroin ikawa kilo 504.36 na methamphetamine katika hizi kilo 800 ilikuwa ni kilo 353, na iliwahusisha wale watuhumiwa ambao nimesema, na ndio ulikuwa ukamataji mkubwa wa kwanza kutokea tangu tumepata uhuru. Aidha, ukamataji wa kiasi kikubwa cha methamphetamine ni ishara kwamba aina hii ya dawa ya kulevya imeanza kuwa tatizo nchini, na kabla ya miaka yote tulikuwa tujawahi kukamata dawa ya aina hii, na safari hii sasa mwaka huu tumekamata kiwango kikubwa cha methamphetamine ambao sasa katika mataifa mengine huko wenzetu Ulaya, hii dawa baada ya kuanzisha imekuwa ikiwasumbua zaidi, kwa sababu imeingia sokoni na watumiaji wanaipenda. Wanasema ya kwamba hii ukitumia, ingawa siwashauri waendelee kutumia, wakitumia wao wanasema ile hangover wanakuwa hawaipati vizuri zaidi. Na zaidi katika mataifa haya imeonekana hii dawa inatumika zaidi na watu wenye fedha zao, kwa maana watu wenye kiwango kikubwa cha fedha, wenye utajiri ndio wanaoipenda zaidi. Na zaidi ukitizama katika mtizamo wa ujumla ni kwamba katika kipindi cha mwaka 2011 mpaka mwaka 2021 heroin tulikamata hizo kilo kama nilivyotaja, kwa maana ya kilo 2192.9, lakini cocaine yenyewe ilikamatwa hizo kilo 390.98 na methamphetamine ambayo imekamatwa mwaka huu pekee ni kilo 431.02. Tutizame ndugu wanahabari, katika uwiano wa ukamataji wa dawa ambazo tunaita ni dawa za viwandani. Dawa za viwandani kwa maana tukitizama hiyo heroin, cocaine na methamphetamine tunaziita za viwandani kwa sababu huko zinapozalishwa, tukitaja zaidi hizo nchi ya Afghanistan kwa sababu sio jambo la siri kwamba zinapokuwa zinazalishwa kule ni kitu kinazalishwa viwandani kama ambavyo mtu unachakata labda dawa za binadamu na vitu kama hivyo. Ndio maana tunaziita dawa za viwandani kwa sababu hizi zinakuja hapa nchini. Hapa nchini sisi hatuna kiwanda wala hakuna sehemu inapolimwa, kwa sababu mazao yanayosababisha hii kupatikana kwa dawa za namna hii ni mazao ambayo yanalimwa shambani. Baada ya kutoka shambani yanachakatwa kwenye viwanda, alafu yanakuja kwenye mfumo tofauti tofauti hapa kama mfumo wa unga na vitu kama hivyo. Dawa za kulevya za viwandani zimekuwa zikikamatwa kwa wingi mara baada ya kuanzishwa kwa mamlaka ikilinganishwa na tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya. Hii imetokana na kuimarika kwa udhibiti wa uingizaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Na ukamataji huo unaonyesha wazi kabisa kwamba kabla kipindi cha tume tuliweza kukamata kama 40%, lakini baada ya kuanzishwa kwa mamlaka tunaona kabisa na mafanikio makubwa kiasi kwamba sasa tumeweza kukamata kiasi kikubwa ambacho sasa ni 60%. Kwa hiyo unaweza kucompare kabla na baada kwamba tulikuwa 40%, lakini baadaye kwa jinsi tulikuwa tunaendelea unaona kabisa ni mafanikio ambayo yamefanywa na serikali yetu katika swala zima la kuhakikisha ya kwamba tunadhibiti. Lakini katika eneo lingine ambalo tunasema kwamba serikali imefanikiwa katika udhibiti, namna ambavyo sasa kesi zilizofikishwa mahakamani. Kukamata mtuhumiwa katika swala zima la kumiliki dawa za kulevya ni hatua moja, lakini hatua nyingine ni namna ambavyo atafikishwa mahakamani, lakini hatua ya tatu ni namna ambavyo sasa atapewa adhabu ili akaweze kutumikia kwa lile kosa alilolifanya. Ndugu wanahabari, mamlaka katika kutekeleza sheria ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya ilifanikisha kufunguliwa jumla ya kesi 6894 katika mahakama mbalimbali nchini. Jumla ya kesi 336 zilitolewa maamuzi mahakamani, na kati ya hizo Jamhuri ilishinda kesi 243. Idadi ya kesi ambazo zimefikishwa mahakamani ukilinganisha na kiasi cha dawa ni kama ifuatavyo. Ni kwamba aina katika kundi la dawa za kulevya zile ambazo tumeita za viwandani kwa maana ya heroin na cocaine, kesi zilizoripotiwa jumla yake zilikuwa 436 na kesi zilizofikishwa mahakamani zilikuwa mpaka sasa ni 432. Na hawa sasa mashauri yao yanaendelea mahakamani, wengine wameendelea kuwa wanahukumiwa kufuatana sasa na jinsi ambavyo mwenendo wa kesi inaendelea vizuri hatua kwa hatua. Lakini zile dawa za kulevya za mashambani kwetu sasa hizi ambazo tumezoea kuitia kwa lugha hiyo kwa maana ya bangi na mirungi, ukitizama katika kesi za bangi na mirungi katika kipindi cha kilichopita, jumla ya kesi za bangi na mirungi zilizoripotiwa zilikuwa ni 6943. Lakini kesi ambazo tayari zimeshafikishwa mahakamani ni kesi 6462. Na pengine unaweza ukaona mbona kuna zingine bado hazijafikishwa mahakamani. Inategemea ni kwamba kesi kufikishwa mahakamani lazima tuwe tumekamilisha taratibu zote ambazo sasa zitaifanya kesi kwa maana ya kuanza na kuendelea. Na wengine watuhumiwa wanaweza kuwa wamekamata, lakini pia mnakuwa sasa mmeandaa kwa maana mfumo mzuri wa kutizama kesi inaendaje na vitu gani vithibitisho kwa maana vielelezo vinakuwa vimepatikana na vitu kama hivyo. Na wakati mwingine inaweza kuwa kesi ikawa imeripotiwa lakini pengine isiweze kuendelea kufuatana na mazingira halisi yalivyo. Unaweza ukamkamata mtuhumiwa lakini usipate vithibitisho ambavyo vitaandamana naye. Lakini kwa sababu amekamatwa kwa suala hili linalohusiana na dawa za kulevya, lazima tutamshikilia kwenye mahabusu zetu tujiridhishe. Lakini tukifika sehemu tukiona ya kwamba tumejiridhisha pasipo na shaka, hatuwezi tukaendelea na hiyo kesi, lakini itabaki kwenye rekodi zetu ya kwamba hii kesi iliripotiwa kwetu na ilikuwa inahusiana na dawa za kulevya. Lakini fanikio lingine ambalo tumelipata kwa ujumla wake ni serikali kuvunja na kudhoofisha mitandao mikubwa ya dawa za kulevya hapa nchini. Mamlaka kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kimataifa kama vile United Nations Office on Drugs and Crime, hii kifupi tunaita UNODC, lakini pia tunashirikiana vizuri na Interpol, kushirikiana pia na wenzetu wa Drug Enforcement Administration, kwa kifupi wanaitwa DEA, lakini na wenzetu wa National Crime Agency NCA. Sasa kwa ujumla wake kwamba sisi mamlaka, moja jukumu letu la msingi katika zile 4 pillars tulizonazo ni kujenga mahusiano ya kikanda na kimataifa katika kukabiliana na vita hii ya dawa za kulevya. Siku zote lazima ikumbukwe ya kwamba mapambano haya ya dawa za kulevya ni mtambuka. Ni mtambuka kwa sababu biashara yenyewe ni mtambuka. Na katika kukabiliana nayo lazima tufanye mahusiano na wenzetu ndani ya kwa maana ya ukanda tulionao, nchi za Afrika Mashariki, za Afrika na kitu chama, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa nchi za nje katika suala zima. Na ukitizama hata lile tukio la tarehe 28 Aprili ambalo tuliokamata raia wale raia 7 kutoka Iran, ni mashirikiano mazuri ambayo tumeshafanya. Tu tukasema kwamba sisi tulikaa tukakaa kama wanajimu pengine kwa maana ya utabiri, hapana. Kuna shughuli ambazo zimefanyika kwa kushirikiana wenzetu ambao tumewataja, ndio tumefika sehemu akawa anatizama mwenendo wa ile jahazi, tukafika sehemu mpaka tukalikamata. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba mamlaka kwa kushirikiana na mamlaka hizi nyingine ndani na nje ya nchi, kwa kiasi kikubwa tumeweza kudhoofisha mitandao mikubwa ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya ndani na nje ya nchi. Hali ya sasa ni kwamba wengi wa wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wamekamatwa na mashauri yao yapo mahakamani, na baadhi sasa wamehukumiwa, wengine mashauri yao yanaendelea, lakini wapo baadhi ambao wamekimbilia nje ya nchi, lakini kufuatana na mahusiano tulionao na jirani na nje ya nchi, tunaendelea kufuatilia nyendo zao, na wengine tumefanikiwa tumewakamata, tunawarudisha nchini, na wengine sasa ukitizama, mwingine anaweza akatoroka hapa anaenda nje ya nchi, lakini akifika kule anaendeleza tena hiyo biashara. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tukipata taarifa fulani amekwenda nchi fulani, sisi tunabadilishana taarifa na wenzetu, na wao wanaendelea kumfuatilia. Siku ya siku kuna Watanzania wengine wamekamatwa nje ya nchi, wanatumikia huko vifungo kwa kukamatwa na dawa za kulevya ambapo walikuwa wakiendelea na biashara. Kwa hiyo hii inakuwa utafikiri kama dhambi ya kula nyama ya mtu. Ina maana ukishakula basi mtu anakuwa haachi. Kwa hiyo hilo tumeweza kulifanya kwa ujumla wake. Lakini mafanikio mengine ambayo tunayasema kwa ujumla wake ni kile kupungua kwa uingizwaji wa dawa za kulevya nchini. Udhibiti umeongezeka kwa maana kwamba zaidi ya 90% Tanzania sisi tumeweza kudhibiti dawa za kulevya. Na hili sio kwa maana tunalisema sisi kwa maana ya Watanzania tu, lakini hizi jitihada za serikali katika kupambana na dawa za kulevya tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na hii ni kwa mujibu wa taarifa Ya wenzetu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa katika ofisi yao inayoshughulikia dawa za kulevya hapa nchini, inayoshughulikia uhalifu wa dawa za kulevya ambayo nimetaja ni UNODC. Katika ripoti yake ya mwaka 2019 ni kwamba taarifa iliyotolewa na UNODC ilionyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania tumeweza kupunguza kwa maana ya uingiaji wa dawa kutoka nje kwa 90%. Kwa hiyo wale wenzetu ndo walifanya utafiti wao na wakatizama kwa jinsi ambavyo tunaendeleza mapambano yetu, sisi Tanzania tukapewa 90% ya udhibiti. Kwa hiyo kwetu sisi hilo ni mafanikio makubwa, tunajivunia katika hilo, kwa maana kwamba tunao wenzetu wa Umoja wa Mataifa ambao wanatupima kwa jinsi ambavyo Tanzania tunafanya kazi katika suala zima la udhibiti na ukamataji, ndo tumepewa 90%. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa zaidi, na tunaamini kabisa kwamba kwa sababu hii ni ripoti ya mwaka 2019, leo wakija mwaka 2021 tuna imani hatujafika 100, lakini tutakuwa tumefika 90%. Na hii siku zote lazima na wewe mwenyewe ujipime kwa jinsi ambavyo unavyofanya katika hili, hatuna mashaka katika hili. Lakini zaidi, jambo lingine ambalo Tanzania tumefanikiwa zaidi katika udhibiti katika kipindi cha miaka 90 ni kwamba Tanzania imekuwa ni nchi kinara katika udhibiti wa kemikali bashirifu. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kemikali bashirifu ni kemikali ambazo zinaruhusiwa, lakini hizo kemikali zisipotumika vizuri zinaweza watu wengine, watu wa kemia wakazitumia katika suala zima la kuunganisha dawa na dawa, wakichanganya wanapata dawa za kulevya. Sasa katika hili Tanzania sisi tumeambiwa sisi ni nchi kwa maana katika hili mamlaka imeweza kudhibiti uingizaji holela wa tani 304,515 za vimiminika na tani 22,143 ya kemikali bashirifu ambayo hii inaitwa ni yabisi. Kemikali bashirifu zisipodhibitiwa huweza kuchepushwa na kutumika kutengeneza dawa za kulevya. Aidha, nchi yetu imekuwa kinara. Sisi tumekuwa kinara ndani ya Afrika kwa kufanya vizuri katika udhibiti wa kemikali bashirifu, na sasa nchi yetu imeteuliwa, Tanzania imeteuliwa kwenda kutoa mafunzo katika nchi nyingine 9 zikiwemo Rwanda, Burundi, Madagascar, Zambia, Malawi, Ethiopia, Msumbiji, Eritrea na Mauritius. Sasa kutokana na ule udhibiti na hasa ukitizama ile 90% tuliopewa, kwa hiyo wenzetu wa UNODC sisi wametuteua sisi Tanzania ni nchi kinara, tumepewa jukumu la msingi sasa na sisi kwenda kufundisha nchi zingine 9 namna ambavyo sasa Tanzania tumefanya vizuri katika udhibiti wa kemikali bashirifu. Kwa hiyo hili kwetu sisi serikali katika ujumla wake tunaona hili ni mafanikio makubwa sana, kwa maana Tanzania sasa imetambulika kimataifa katika udhibiti, na sasa sisi tumekuwa ni waalimu sasa wa kwenda kuwafundisha wenzetu jinsi ambavyo tunaweza ambavyo tumefanikiwa katika hili, na hizo taratibu zinaendelea. Sema hapa katikati tulikuwa na tatizo la COVID, tumeshindwa namna ya kwenda kwenye baadhi ya nchi, lakini hilo linaendelea na linaratibiwa kwa karibu zaidi kwa maana ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa UNODC. Lakini jambo lingine ambalo Tanzania imeweza kufanikiwa katika swala zima ni kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, mamlaka imeendelea kushirikiana na nchi nyingine katika kutekeleza majukumu yake, ambapo ilifanikiwa kuhudhuria mafunzo ya kitaalamu ya ulinzi na usalama katika swala zima la dawa za kulevya. Mafunzo haya yamekuwa yakiratibiwa kwa karibu zaidi na kama nilivyoeleza katika shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya pamoja na uhalifu ambayo ni UNODC, na hii imekuwa ikifanyika Mauritius. Na zaidi hii jambo la kwanza katika swala zima la hivi vikao vilifanyika Mauritius, ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2020. Na vile vile nchi yetu ni mwanachama wa makubaliano ya muungano wa nchi tatu ambayo inahusisha nchi za Msumbiji na Afrika Kusini ikiwa na sisi Tanzania. Na katika huo ushirikiano tumekuwa sasa tukifanya vikao kwa njia ya mtandao katika kubadilishana taarifa na kukabiliana na kubadilishana uzoefu katika swala zima la namna gani ambavyo sasa tunaweza tukaweza tukakabiliana. So ukiona huu utatu mtakatifu wa sisi Tanzania, Msumbiji pamoja na South Africa imetusaidia sana. Na huu utatu tumeutengeneza makusudi katika swala zima la kutizama kwamba nani anakamatwa wapi, anaenda wapi.
Kwa hiyo ukitizama wenzetu Msumbiji, hali ilikuwa sio shwari sana. Sasa wakati mwingine ule kutokuwa shwari kwa Msumbiji kunatumiwa na wahalifu kwa ajili ya kuingia kule. Wakiingia kule, wakati mwingine wanaweza kujipenyeza wakaingia kwetu Mtwara, ambao unajua pale kutoka Msumbiji kwenda Mtwara ni rahisi tu katika maana ile. Mtu anaweza kaingia usiku kama vile ana mzigo wa kawaida, kumbe pengine ana dawa za kulevya. Sasa tukaona, na wakati mwingine kuna kipindi mnakuwa mnakamata wahalifu wapo hapa, lakini ukiona mipango yao wanasema walikuwa wakitoka hapo wanaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo tukaona tupo na haja. Kwa hiyo tumeshaunda huo umoja wa nchi tatu na tunaendelea vizuri. Na hapa karibuni mwezi uliopita maofisa walikuwa wameenda kwa ajili ya mafunzo nchini Mozambique, kwa maana Msumbiji, na tunaona kabisa kwamba matunda yapo mazuri, na hii itatusaidia sana katika swala zima la kuangalia namna gani sasa tunapata uzoefu na kubadilishana taarifa. Pia nchi yetu imepata mafunzo kutoka shirika la UNDP pamoja na serikali ya Japani jinsi ya operation za majini. Na kwa maana ukitizama katika historia, na jambo la msingi ni kwamba kiasi kubwa cha dawa za kulevya tunakikamata kwa njia ya maji zinazoingia kwa maana ile. Kwa hiyo tumeona kwamba tuna haja ya kuimarisha zaidi katika hili eneo la majini ambalo unaona sasa tunashirikiana vizuri na wenzetu wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, lakini tunashirikiana na wenzetu wa Japani wapo hapa sasa, kwa sababu sisi tuna vikosi vyetu vimekamilika kwa maana ya operation na vitu vingine, tunafanya operation za mara kwa mara. Hata mwezi uliopita kuna officers wetu zaidi ya 10 walikuwa kule Tanga wanapata mafunzo namna sasa ya kufanya kazi ndani ya bahari, namna ya kukabiliana na wahalifu wanapotokea swala zima katika swala hili. Lakini eneo lingine ambalo tumefanya vizuri ni kwenye upanuzi wa huduma za tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya. Kwetu sisi mamlaka, mtu aliyoathirika kwa dawa za kulevya kwetu sisi ni mgonjwa. Ni mgonjwa katika maana kwamba tunahitaji tumponye ili kusudi sasa hiyo nguvu kazi iweze kurudi. Hatufiki tu na kumkamata, inategemea katika mazingira. Lakini tukimkuta hapo mtu anaitwa ni teja, kwetu hatufikirii kumkamata, tunafikiria jinsi ya kumtibu ili aachane na ile hali. Lakini tukimkuta na kiwango fulani lazima tuhangaike naye kama mtuhumiwa. Lakini katika kwa ujumla wake sisi hapa ni wateja wetu, tunatakiwa moja ya jukumu letu katika zile 4 pillars ni kuwatibu hawa watu. Yaani jukumu letu la msingi la kuanzisha kwa mamlaka, lazima tuhakikishe kwamba tunawapatia huduma. Sasa huduma anayopatia ni huduma ya tiba. Ndugu wanahabari, mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na taasisi nyingine zisizo za serikali imefanikiwa kupanua huduma za tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya. Huduma hii ilianza rasmi mwaka 2011 na ambapo hadi 2016 kulikuwa na vituo vitatu tu nchini ambavyo viweza kuhudumia waathirika 3500. Sasa unaweza ukatizama kwa ujumla wake kwamba kwa hadi mwaka 2016 hivi vituo vya kuwapatia tiba waathirika ambao ni warahibu vilikuwa ni vitatu na waliweza kuhudumia walikuwa ni 3500 tu, na hii ilikuwa lakini tangu kuanzishwa kwa mamlaka kuanzishwa kwa mamlaka ambayo ni mwaka 2017 tumeanza rasmi, kumekuwa na ongezeko la vituo 8 zaidi na hivyo kufanya jumla ya vituo kuwa 11 mpaka sasa, na tunahudumia waathirika 10,000 kwa sasa, 10,565 kila siku. Naomba hapa ifahamike vizuri kabisa kwamba wale waraibu tunaowahudumia kwa sasa kwa siku wako 10,565 katika sisi tunaita multi clinics. Multi clinics ni vile vituo vyetu vya kutolea huduma ambavyo viko jumla 11. Sasa unaweza kuona idadi ilivyopanda kutoka 3500 na sasa tunahudumia 10,565 na vituo tunavyo 11. Lakini pia tuna mipango sasa endelevu ya kuhakikisha ya kwamba sasa tunaongeza idadi ya hivi vituo. Na mtakumbuka ya kwamba ni hivi karibuni na tumejiwekea mpango mpaka kufika tarehe 31 mwezi Disemba. Sasa tunaanzisha satellite clinics. Satellite clinics ni nini? Hizi ni clinics ambazo zitaenda kusaidia hizi clinics nyingine 11. Sasa hii tunazo 11, tuongeza 4 ili tuweze kupata 15. Na zaidi tumelenga kwa maana kwamba tumekwisha fika pale Segerea, tumeshafungua, tumeshaona kliniki inaanza kufanya kazi vizuri, lakini mwingine itakuwa Tegeta, nyingine itakuwa huko Kigamboni, lakini nyingine itakuwa ni Mbagala. Tunataka sasa tuweze kusaidia ni nini? Kwa maana kwamba tumeona zile mass clinics tulizonazo 11 zinazidiwa. Unaweza ukaimagine watu 10,500 wao kutibiwa katika vituo 11. Maana yake kwa wastani kama kituo tulichonacho hapa Ilala ambacho kiko pale hospitali Mwananyamala, kwa siku tunahudumia watu 1400. Sasa you can imagine kwamba kituo kimoja cha Mwananyamala kinahudumia watu 1400 kwa siku. Na hii dawa ukishaianza, ndugu zangu wanahabari, dawa hii unatakiwa kunywa kila siku ya Mungu. Haijalishi ni siku kuu au pengine ni siku ya mapumziko. Hapana.
Yaani we kila siku ya Mungu lazima unywe. Sasa kituo tu cha Mwananyamala kinahudumia watu 1400. Hiyo ni swala tu la kwa maana kwamba watu ambao ni warahibu, acha na magonjwa mengine ambao wanafanyia kazi. Sasa hii tumeiona kwamba hata wale ndugu zetu ambao wanatumika katika swala zima la kutoa huduma, tumeona kwamba tunawapa kazi ya ziada sana. Wanafanya kazi kubwa sana kuhudumia watu 1400 kila siku. Kwa hiyo tumeona sasa ni vizuri tuwapunguzie mzigo. Ndio maana tumeanzisha sasa hizi satellite clinic zitakuwa zinasaidia kuwapunguza mzigo. Kwa sababu pale tumepeleka pale gerezani pale Segerea ili iweze kuhudumia wale wananchi ambao wanakaa karibu na Segerea ambao ni warahibu. Badala ya kuja Mwananyamala sasa watakuwa wanaenda wapi? Pale Segerea pale gerezani. Lakini pia pale gerezani tumeweka kama strategic area, kwa maana kwamba tunao warahibu ambao ni watuhumiwa au ni wafungwa wako magerezani. Sasa nao tumeona wakati mwingine sasa mtu anayetumia dawa za kulevya akiacha ghafla huwa kuna side effects. Unaweza kukuta mtu sasa anaumwa siku zote anaumwa. Siku zote anaumwa, lakini kwa sababu ile dawa amekata ghafla. Sasa tumeona ni vizuri kwa sababu sisi lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba ile nguvu kazi inatumika vizuri. Lakini huwezi kuwa na nguvu kazi ya mtu ambaye ni goigoi ambaye anaumwa. Sasa unakuta wakati mwingine watu wanahara tu mwezi mzima mtu anahara, kumbe ni tatizo kwa maana kwamba amekata ile dawa ghafla na kuweza kupata mwendelezo. Kwa hiyo tumeona ipo umuhimu sasa watu walioko magerezani ambao walikuwa wanatumia na wengine wamekamatwa wako magerezani kwa sababu walikuwa wanatumia dawa huko wakati makosa mengine. Mwingine alikuwa ametumia lakini kwa kujificha. Sasa ukishafika pale unaumbuka. Sasa tumeona ni vizuri sasa tuwapatie matibabu ili sasa tuweze kupata nguvu kazi ambayo kama alivyosema Mheshimiwa Rais ya kwamba wafungwa walioko magerezani ni vizuri sasa wakatumika vizuri ili kuweza kupata nguvu kazi iliyo na. Kwa hiyo la msingi ni hilo, tunajaribu kupunguza, lakini tunataka kuangalia ambapo sasa ili sasa tutaweza kuiweka mbele zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba sasa tunazo satellite clinic kwa kadri ambavyo tunaendelea tunaweza sasa tukapata nyingi zaidi hapa nchini. Lakini pia mamlaka imekuwa ikisimamia upatikanaji na wa uhakika wa dawa aina ya methadone kwa ajili ya tiba za warahibu wa heroin kwa kusimamia uagizaji, usambazaji na udhibiti wake. Aidha, wenye matatizo yaliyosababishwa na matumizi ya dawa za kulevya wapatao 169,269 walipatiwa huduma za tiba katika vitengo vya afya ya akili nchini. Mwenendo wa uanzishaji wa kliniki ya methadone kama nilivyoeleza ni kwamba tumelenga katika hilo kwamba tupate clinics nyingi ambazo zitasaidia kuona ambavyo ndugu zetu wanaweza wakapata matibabu kwa urahisi zaidi. Lakini eneo lingine ambalo sasa tunasema serikali imefanikiwa katika udhibiti ilikuwa ni pamoja na kukuza ujuzi, kwamba skills development kwa waraibu wa dawa za kulevya. Mamlaka kwa kushirikiana na idara ya ajira na ukuzaji ujuzi iliyopo chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imeandaa programu ya kukuza ujuzi wa warahibu wa dawa za kulevya waliopata nafuu. Na shabaha ya kwanza tumelenga sasa kupata vijana 200. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika hizi methadone clinic tuna vijana 10,500 na zaidi. Tunachokiona sasa mamlaka ni kwamba vijana hawa wakimaliza, wakigraduate, kwa sababu methadone hutumii maisha yote. Methadone ni dawa unatibia, utafika sehemu na graduate. Wale wanao graduate wanaenda wapi baada ya kumaliza? Unaona mtihani unaokuwepo. Sasa hilo nao tumelitizama kwa ujumla wake serikali. Ndio maana nimekuja sasa serikali na mpango chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutengeneze mazingira rafiki kwa hawa ambao wamegraduate kutoka kutumia kwenye urahibu, ili wawe na shughuli ya kufanya, wasiweze kurudi kwenye yale makundi waliokuwepo hapo awali. Kwa hiyo kwa sasa ambayo tumekwisha kifanya, tumekwisha kuchukua majina ya waraibu wote kwenye vituo, na kila mraibu tumemuuliza anapenda kufanya nini akimaliza hizi kunywa dawa yetu, kwa maana akigraduate. Kwa hiyo wote wameshatueleza. Kuna wengine wamesema anataka kuwa mafundi vyerehani, mwingine amesema bodaboda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu zetu tutaangalia pia na kiasi cha pesa ambacho tulikuwa tumepatikana, ni kwamba wale watakao kuwa wanamaliza kutumia dawa za methadone tunawapeleka kuwajengea uwezo kwenye vyuo vyetu. Tunayo SIDO, VETA na vingine ambavyo tayari tumekwisha viorodhesha. Tayari mwaka huu tutakuwa na vijana 200 ambao wataenda kujifunza ujuzi kwenye hivyo vyuo, na baadaye wakimaliza, tunachotaka kuhakikisha kwamba tunawatengenezea mazingira rafiki. Anayepokuwa amemaliza mafunzo ya miezi 3 au miezi 6 kufuatana na kozi yake, basi ni vizuri sasa anapotoka hapo, anapoenda uraiani, tuweze kumtengenezea mazingira rafiki. Kama wewe ni fundi cherehani, umesomea ufundi cherehani, basi tufike sehemu anapoondoka pale chuoni, sisi tumkabidhi cherehani ili akifika uraiani aanze kazi mara moja. Mwingine anasema mimi nataka kuwa fundi bodaboda, Ukiwa fundi bodaboda maana yake lazima uwe na spana za kuanzia. Kwa hiyo tukitoka pale, akitoka chuo, sisi tunamkabidhi two box, mnaita two box. Akichukua two box anaenda mtaani, anaanza kazi yake mara moja. Vivyo hivyo na mafundi uwashi na vitu gani. Lazima kila mmoja tumpatie zana itakayoweza kumsaidia yeye kufanya nini, kufanya kazi. Akirudi uraiani ili asirudie yale makundi alikotoka. Na tatizo nao ni kwamba tukiwaacha wakirudi holela, wanakutana bado na wale rafiki zao. Rafiki zao sasa wakati mwingine wanakuwa na ushawishi na anafanya kama anajaribu na vitu. Sasa la msingi ambalo litakuwa linafanyika kwa mamlaka ni kuhakikisha kwamba sasa wale ambao tumekwisha kupatia zana zetu, kazi yetu ni kuwafuatilia kuweza kuona je, hizo zana zinatumika kikamilifu ili lengo la serikali la kuhakikisha kwamba sasa tunawasaidia waraibu liweze kutimia. Kwa sababu vinginevyo mkimwacha akienda na two box anaweza kufika kule akakutana na makundi ya uhalifu tena, alafu na hizo two box akaiuza tena, alafu akarudi uraiani. Kwa hiyo inakuwa haina maana. Kwa hiyo na yenyewe ni fanikio katika swala zima la kwamba tunawatengenezea mazingira rafiki ili waraibu nao wajione kwamba na wao ni sehemu ya jamii. Na zaidi jamii nao lazima iwakubali kwamba kuwa mraibu sio kwamba basi ndio umeshakata tamaa au mraibu haonekani siku zote ni mhalifu. Hapana. Ni nafasi nzuri pia kwa jamii kuweza kujua kwamba hawa ni sehemu yetu, tuwachukulie nao ni binadamu, kwamba pengine hiki kilichotokea ni ajali kama ajali nyingine. Lakini katika maeneo mengine ambayo tumefanikiwa zaidi ni uanzishwaji wa nyumba 31 za upataji nafuu. Nyumba za upataji nafuu, ndugu wanahabari, zimekuwa mara nyingi tunatumia jina la sober house ambayo ni jina la Kiingereza, ambao ni watu ambao wanapata unafuu katika hizo nyumba kwa maana ya kuwekwa, kwa maana ya kipindi fulani mtu anakuwa sasa ameacha matumizi na baadaye anakuwa ni raia mwema huko uraiani. Ndugu wanahabari, mamlaka imeratibu na kusimamia uanzishwaji na uendeshaji wa nyumba za upataji nafuu ambazo hapa nchini kwa sasa zipo 31, na nyumba hizi zipo katika mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Dodoma, Morogoro, Iringa, Mwanza, Kagera, Tabora na Arusha. Na nyumba hizi sasa kwa utaratibu wetu zinaendeshwa na asasi za kiraia, lakini zaidi hizi nyumba kama inavyofahamika zinaanzishwa na watu binafsi. Nyumba zote 31 zote hizi zinaendeshwa na watu binafsi ambao sasa sisi kama mamlaka tumekuwa sasa tuna wenye usajili, lakini na kufuatilia nyumba baada ya nyumba, kutizama kwamba vile hatua zote muhimu ambazo zinatakiwa zinakuwa zinatimizwa kila mara. Ndio kusudio letu kubwa kabisa, kuangalia ambavyo namna gani tunaweza tukapata nyumba 31 nafuu ambazo zinaweza kusaidia. Na unaweza ukaona kabisa kwamba kuwepo kwa kuanzishwa kwa nyumba nafuu kumesaidia sana, kwa sababu kuna vijana wengi ambao sasa wamepata kwa maana ya matibabu, sio matibabu hapa se, kwa sababu nyumba za nafuu mtu anakuwa anakaa, yani anakuwa kama yuko kwenye sehemu tumemzuia, lakini sio uzuiaji kama ule wa mahabusu. Anakuwa yuko huru, lakini hatumruhusu atoke nje. Anapata mafunzo, tunamfundisha. Wapo watu wa ustawi wa jamii wanakuja kuwafanyia sasa counseling na vitu vya namna hiyo. Siku ya siku mtu akikaa mle kwa kipindi fulani, na sisi tunakuwa tunawaangalia kwa karibu, unaona vijana kabisa miezi mitatu minne, mtu akitoka mle unakuwa ni urahibu sasa. Ingawa watu wengine sasa tunawatizama katika urahibu, wapo lakini waraibu wengine ambao ni wa dawa za kulevya pase haina tatizo. Lakini pia na lenyewe tumelitizama lingine ilipo na uraibu wa pombe, hilo nalo tutalitizama kwa kushirikiana karibu na wenzetu, kwa sababu kwetu sisi mamlaka swala la pombe kwetu sio tatizo, bado halijawa kwa maana tatizo. Ingawa kuna nchi zingine huo uraibu wa pombe nao ni kosa, mtu anaweza akaadhibiwa kwa kunywa pombe alafu mpaka anajisahau. Lakini hilo kwetu bado halijafika, lakini tunalifanyia kazi. Lakini nyingine ambayo ni mafanikio yaliyopatikana katika swala hili, katika swala zima la udhibiti ni kuandaa miongozo ya kuhakikisha huduma bora za tiba na utengamao. Ndugu wanahabari, miongozo ya sasa imeandaliwa ikiwemo mwongozo wa uanzishwaji na uendeshwaji wa nyumba za upataji nafuu, kwa maana kwamba sasa tumeanzisha ile Guidelines for Management of Sober Houses in Tanzania. Hii miongozo inatusaidia sisi kwa maana ya kuangalia ambavyo sober houses zinaendeshwa, kwa sababu hatuwezi tukaendesha tu sober houses alafu bila kuwa na mwongozo. Mwongozo utakaosaidia katika swala zima la kuangalia kinachofanyika, lakini na udhibiti pia. Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba sasa tunachokianzisha lazima kiwe kinaendana na sheria na taratibu zetu za nchi. Hatuwezi tukaacha tu vitu vinaenda kiholela. Ndio maana tumeanzisha hiyo guidelines kwa maana ya kutuongoza katika suala la sober house. Lakini eneo lingine tumeweza kuwa na mwongozo wa utoaji huduma za kijamii kwa waraibu wa dawa za kulevya nchini, na wenyewe unafanya kazi. Lakini tunao pia mwongozo wa ununuzi, uhifadhi, usambazaji na udhibiti wa dawa ya methadone.
Kwa hiyo hii methadone inayosambazwa hapa nchini, lakini nayo inayo kwamba tunaita ni Guidelines for Procurement, Storage, Distribution and Control of Methadone. Lazima tufahamu ile dawa ya methadone isipodhibitiwa vizuri, ikiingia uraiani inaweza kutumika vibaya, na ikitumika vibaya wakati mwingine binadamu anaweza akapoteza maisha au vinginevyo. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba hii dawa inadhibitiwa. Sasa tutadhibitije? Ni pamoja na kuwepo kwa mwongozo wake, na hilo limefanyika na tutaendelea nalo. Lakini eneo lingine ambalo tumekuwa na miongozo ni mwongozo wa kupunguza makali ya madhara ya dawa za kulevya. Hii tunaita Harm Reduction Policy for People Who Use Drugs in Tanzania, na lenyewe ni moja ya mwongozo ambao umeweza kutusaidia. Lakini pia tumekuwa na mwongozo wa utoaji wa huduma za tiba kwa warahibu wa dawa za kulevya ambayo inaita ni Training Manual for Drugs Addiction Professionals in Tanzania. Ndugu wanahabari, eneo lingine ambalo serikali imefanikiwa katika hii swala ni utoaji wa elimu kuhusu madhara ya dawa kulevya. Pale mwanzo nimeeleza ya kwamba sisi mamlaka tunazo 4 pillars. Mojawapo ni namna ambavyo sasa tunazuia, tunaita sasa demand reduction. Yaani tunazuia watu wasiendelee kuhitaji. Ni kumpa elimu. Tuwape watu elimu namna gani nzuri ya watu waache kufikiria. Sasa hili tunailenga zaidi kuanzia shule za awali, shule za msingi, sekondari, vyuo vya kawaida na vyuo vikuu. Kwa hiyo tumekuwa sasa tukitoa elimu kuhusu dawa za kulevya. Hapa kwetu sisi hili ni fanikio kubwa, kwa maana ya kwamba na mapokeo tunayapata baada ya kuwa wataalamu wetu wamefanya hili. Ndugu wanahabari, mamlaka tumekuwa tukishirikiana kwa karibu zaidi na Wizara ya Elimu. Tumeweza kuanzisha vilabu vya kupinga dawa za kulevya mashuleni na hili linaendelea. Lakini vile vile elimu bora kuhusu tatizo la dawa za kulevya imekuwa ikitolewa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo ni televisheni, magazeti, washa za kimataifa, lakini pia kwenye mbio za mwenge na makongamano pamoja na mitandao ya jamii kuhusu dawa za kulevya, ambapo wananchi kwa sasa wapatao milioni 10 wamefikiwa kwa maana ya kupata hii elimu, lakini pia wanafunzi 48,557 walipewa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya na kuhamasishwa kuanzisha klabu za kupinga dawa za kulevya. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia wimbi la vijana kuingia kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Aidha, mamlaka imezijengea uwezo asasi za kiraia 70 ambazo zinatoa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya kwa jamii katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Pwani, Tanga, Arusha, Mbeya, Songwe na Mtwara. Ndugu wanahabari, jambo lingine ambalo mamlaka tumefanya vizuri katika hili ni kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kupambana na dawa za kulevya. Kwa kutaja tena mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika suala zima la kudhibiti dawa za kulevya ndani ya miaka ndani ya kipindi cha miaka 60. Mojawapo pia jingine ni kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kupambana na dawa za kulevya. Hii siku ni mahususi ambayo imekuwa ikifanyika maadhimisho kila mwaka dunia nzima, na hili linafanyika ili sasa kuwapa ujumbe wananchi, ili kuhamasisha jamii tuachane na dawa za kulevya. Na sasa Tanzania tunasema kwa maana sisi tumefanikiwa kwamba mamlaka tangu kuanzishwa kwake tumekuwa tukiadhimisha kitaifa kila mwaka maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya hapa nchini. Siku hii imekuwa ikiwezesha kufikisha elimu kwa sehemu kubwa ya jamii kwa kutumia vyombo vya habari pamoja na wananchi wengi wa kila rika ambao umekuwa wameshiriki katika maadhimisho hayo. Maadhimisho haya nayo hufanyika kila mwaka tarehe 26 ya mwezi Juni, na tumeona mafanikio yake ni kwamba Tanzania tumefanikiwa nasi, hatuko mbali na mataifa mengine, na siku zote sisi Tanzania tuweze tukisema sisi ni kisiwa tunachojitegemea. Kinachofanyika duniani na sisi lazima tushiriki. Sasa hii tunaliona kwetu na sisi ni mafanikio kwamba kila mwaka tumekuwa tarehe 26 Juni tukiazimisha, na siku hiyo ya maadhimisho inakuwa ni maadhimisho kama ya wiki nzima, anachukua kipindi cha wiki nzima. Na hiki kubwa ni namna ambavyo tunawaelimisha jamii, tunawaelimisha jamii kuachana na dawa za kulevya, kuonyesha madhara yake, lakini zaidi pia mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi, na hasa vijana ambao tunawaandaa sasa kwa maana ya nguvu kazi ya taifa wamekuwa wakishiriki kiukamilifu zaidi, na sisi tunasema hayo kwetu, mamlaka kwetu ni mafanikio makubwa. Ndugu wanahabari, mafanikio mengine ambayo yamepatikana ndani ya kipindi cha miaka 60 ni kuandaa na kuiwasilisha bungeni taarifa ya hali ya dawa za kulevya hapa nchini. Ndugu wanahabari, kila mwaka Mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya hapa nchini imekuwa ikiwasilisha bungeni taarifa inayoonyesha sasa mwenendo kwa maana ya hali ya dawa za kulevya hapa nchini, na hii imekuwa ikifanyika kila mwaka, na kutokana na hilo bunge sasa imekuwa likipata taarifa tunavyoenda, tulipo, tulipokuwa, tulipo na tunakoelekea. Na kutokana na hali hiyo sasa, si kwa maana ya bunge peke yake, kutokana na hiyo taarifa zinazoenda bungeni, imekuwa hizi taarifa zikiwafikia Watanzania na watu nje ya Tanzania, kutizama ambavyo sasa serikali inafanya vizuri katika suala zima la kukabiliana na dawa za kulevya. Na kutokana na hilo pia wabunge wamekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuishauri serikali pale ambapo wanaona pengine hatujafanya vizuri, basi inakuwa nafasi nzuri kuweza kushirikishana. Sasa utaweza ukaona kwamba haya mapambano ya dawa za kulevya sio ya serikali peke yake, hapana. Haya mapambano ni ya kila Mtanzania, kutokana na kwamba kila mtu Mtanzania yeyote anaweza akaathirika kwa njia moja au nyingine na dawa za kulevya. Sio lazima mtu useme kwamba anaathirika kwa kuvuta, hapana. Inapotokea pengine mtu ametumia dawa za kulevya au kama kibaka ameenda mtaani, amekutana na mama amempola pochi yake. Sasa yule mama atakuwa lakini lazima atalia kwa maana kwamba ameporwa hiyo pochi yake, lakini imetokana, ukitizama nyuma yake imetokana na mtu aliyotumia nini? Dawa za kulevya. Ukitizama katika swala zima la uathirika, mama ameathirika sio kwa maana amevuta. Yule mtu alovuta ndio kaja yeye kavuta, yeye kaathirika kwa njia ya kuvuta, lakini kaja tena kapora kitu cha mama ambacho ni cha thamani zaidi. Mwingine anaweza kukuta ameibiwa vitu vya thamani, vyeti vingine na vitu vingine ambavyo ni muhimu sana. Ndugu wanahabari, tunapofika sasa mwisho wa taarifa yetu ya mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ndani ya kipindi cha miaka 60. Mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inatoa shukurani kubwa na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuwa Mheshimiwa yeye ndiye amekuwa kinara na jemedari mkuu katika mapambano haya ya dawa za kulevya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anatutia moyo, lakini zaidi kwa jinsi anavyozidi kutujengea imani sisi mamlaka. Na sisi ili tumemhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba katika mapambano kamwe hatutalala. Tumepewa dhamana ili tuweze kuwatumikia Watanzania, na lengo letu kuu ni kuhakikisha ya kwamba mapambano haya tunayokuwa tunayafanya dhidi ya dawa za kulevya yanalenga mahususi kuhakikisha ya kwamba sasa dawa za kulevya hapa nchini zinakwisha, na sisi mamlaka tuko tayari katika mapambano, na siku zote tunaamini sisi mamlaka katika hii vita tutashinda. Tunashinda katika maana ya kwamba mbinu zote tunazo, lakini zaidi ushirikiano mzuri ambao tunakuwa tunaupata kutoka kwa wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kutoka kwenye taasisi nyingine za udhibiti, ambapo sasa tumejipanga vizuri. Lengo ni nini sasa? Tunataka kuhakikisha ya kwamba dawa za kulevya hapa nchini zinakwisha, na hilo tunalifanya mahususi kwa sababu tunaamini wazi kabisa kwamba hizi dawa zikiendelea kutumiwa na vijana wetu, ni dhahiri kwamba tutakuwa na kizazi ambacho kitaweza kuwa tunaikomboa nchi. Kwa hiyo katika hili pia nitoe wito kwa Watanzania na wasio Watanzania kwamba kama kuna mtu yeyote, kuna kikundi chochote, kuna mtu yeyote Mtanzania au sio Mtanzania anajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ana wazo au ana nia ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ni kipindi mahususi sasa mtu hilo wazo aweze kuliondoa kichwani, katika maana ya kwamba ni vizuri katika kipindi hiki atafute njia nyingine, biashara nyingine halali ambayo itaweza kumsaidia. Itaweza kumsaidia kwa maana afanye biashara zake na zaidi awe salama huko uraiani. Na hii inatokana na kwamba sisi mamlaka na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga, na zaidi kwa sababu na sheria yetu imepewa meno, sisi hatutasita, tutafanya kazi usiku na mchana. Na siku zote nawaambia vijana wangu kwamba wasaidizi wangu, kwa sasa tumepewa dhamana tuwatumikie Watanzania, tutafanya kazi usiku na mchana, na zaidi kwa sababu tunaamini katika hilo, kama ni kupumzika tutapumzika mbinguni, lakini kwa sasa tufanye kazi. Na katika kufanya hizi kazi za mapambano dhidi ya dawa za kulevya, kama lazima nilieleze wazi, mimi nikiwa ndiye mtendaji mkuu ndani ya mamlaka hii, sisi hatumuogopi mtu yoyote. Hatutamuogopa mtu yeyote katika suala zima la mapambano. Na katika hili wala tutaangalia dagaa wala papa. Mtu yeyote ambaye tutakutana naye katika mapambano yetu, ninyi wenyewe waandishi wa habari mtatusaidia. Lakini mwisho kabisa ni waombe wa Tanzania, mafanikio haya ya mamlaka, mafanikio ya serikali yetu ya awamu ya sita yanatokana na ninyi wenyewe wa Tanzania kwa jinsi ambavyo mnaendelea kushirikiana na sisi mamlaka. Nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania popote walipo na nje ya nchi na ndani ya nchi, mtu yeyote kama ana taarifa zozote kuhusu nani, anafanya nini, yuko wapi, Tunaomba hizo taarifa atupatie. Taarifa zenu mnazotupatia kwetu zitakuwa ni za siri na wala hakuna mtu yeyote atakayeumbuliwa katika hili. Kwa hiyo ofisi yetu iko wazi muda wowote, na mimi siku zote mawasiliano yangu yako wazi. Tutaarifuni nani anafanya nini, yuko wapi, na mtaona kazi inayofanya. Na sisi tuwaambie hakuna mhalifu hata mmoja siku zote ambaye amewahi kuishinda serikali. Katika hili ndugu zangu, serikali itaendelea kuwa washindi. Asanteni kwa kunisikiliza.